Na kukaribisha mfuatiliaji wa BG Online TV uweze sasa kujua ni matokeo yapi ambayo yamekuja kutokea baada ya sisi kuweza kuja kupandisha video yetu ambayo ipo mtandaoni takriban wiki 2 zilizopita, ambapo tuliweza kuja kuwahusisha wanawake mbalimbali wanaotembea na viatu vya juu hapa nchini Marekani. Na baada ya video yetu hiyo kwenda viral na kuweza kutizamwa na watu mbalimbali, tuliweza kutoa nafasi ya kutoa maoni kwa watu mbalimbali watakaoweza kukutana na video hiyo mtandaoni ili waje kutoa maoni ya mwanamke yupi ambaye wao wanaona ya kwamba anaweza sana kutembea na viatu vya juu kuliko wengine. Na tukaweza kukuambia kwamba ifikapo tariki 30 au tariki 31 basi BG Online TV tutaweza kutangaza ni nani ambaye amekuja kuonekana mshindi kutokana na maoni yaloweza kutolewa hapo mtandaoni kwenye YouTube channel yetu ya BG Online TV. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na YouTube channel yetu hii ya BG Online TV, basi tungekuomba uweze kubonyeza maandishi yaloweza kuandikwa subscribe, halafu bonyeza kengele. Kikubwa sana usikose kuwa unatoa maoni yako pale ambapo unapoweza kukutana na vipindi vyetu. Hivyo basi tuliweza kuja kumpata mshindi wetu ambaye alikuja kuonekana ana maoni mengi sana, na maoni mengi yameweza kumwegemea yeye, na maana kwamba wengi sana walioweza kutoa maoni yaliweza kumwegemea mwanamke huyu ambaye tutaweza kumpigia simu ili sasa tuje kujua baada ya yeye kuja kusikika kwamba aidha baada ya yeye kuja kujikuta ya kwamba walio wengi wamemtaja yeye. Mke wa James ya Nguvu naye ameweza kupatikana kwenye orodha ya wanawake ambao wanatembea na viatu vya juu vizuri sana. Hivyo basi tutakuonesha ili uweze kuona namna gani anavyotembea na kiato hicho, na hajaonekana mwenyewe, pia inamuonesha akiwa na mume wake ambaye ni James ya Nguvu, mwimbaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye nyimbo za Injili hapa nchini Marekani. Inawaonesha namna gani wanavyoenda kufunga mwaka kwa kishindo, huku mke akiwa kwenye mvalio wa kiato cha juu. Wewe ambaye labda unapendelea sana kuvalia viatu vya juu, lakini unapoweza kufika mbele za watu unavivua, hivyo basi jifunze kwa hawa ambao tutakaoenda kukuonesha hapa, au mfuate jirani yako. Huenda mke wa James ya Nguvu ni jirani yako, muulize kwa mbali tu kwamba vipi wewe umewezaje kutembea na kiatu hicho? Basi atakuibia siri alianzaje na kwa nini ameweza kufaulu. Pia unaweza kuwatafuta washindi wetu hawa, aidha mshindi wetu huyu ambaye tutakaenda kumpigia simu, labda mshindi atakuwa na mengi atakayoweza kuyaongea. Hivyo basi tunakukaribisha uweze kujua usiyoyajua. Naitwa Nicholas OG kutokea Bowling Green, Kentucky, na hii ni BG Online TV. Basi wacha tumpigie simu mshindi wetu ili tuweze kujua tusiyoyajua kutoka kwake. Hello? Yes. Naitwa Nicholas OG kutokea hapa Bowling Green, Kentucky, na hii hapa ni BG Online TV ambayo tumeamua siku ya leo kupigia simu. Na kabla yote tungependelea wafuatiliaji wetu na watazamaji waweze kufahamu tunaongea na nani.
Unaongea na Martha Yamba kujielewa.
Martha Yambayamba, mwanamke wa kujielewa.
Yes.
Okay, sawa dada Martha, ni kwamba kabla ya yote kabisa tumependelea tuweze kuwatambulisha aidha wafuatiliaji wetu waweze kwanza kukufahamu, na baada ya kufahamu pia tungependelea kufahamu dada Martha Yamba, wewe ni mwanamke wa kabila gani?
Mimi ni mwanamke wa kabila wangu, yaani Mbembe.
Wewe ni Mbembe. Okay.
Yeah.
Na tukiachilia mbali ya kabila yako, tungependelea pia tufahamu wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto wa pili.
Wewe ni mtoto wa pili. Okay. Asante, asante sana.
Yeah.
Na pia tunapendelea sasa kuulizia swala lililotusababisha hadi muda huu tuweze kukupigia simu. Sawa?
Okay.
Ni kwamba wiki 2 zilizopita hapa kuna baadhi ya video ambayo tuliweza kuipandisha kutoka hapa BG Online TV tukiweza kuwahusisha na kuwataja miongoni mwa wanawake ambao wanajitahidi na kuweza kutembea na viatu vya juu kwa muda wa masaa marefu, aidha masaa mengi, Na tena wana uwezo wa kutembea na viatu hivyo hata kuanzia asubuhi hadi jioni, wana uzoefu na sio tu eti labda wameanzia hapa Marekani kwenye udongo ambao labda umesetiwa kwenye level moja, pia wameanzia tokea huko kambini Nyarugusu. Sijui kama video hiyo uliweza kuiona mtandaoni, haiza kuweza kuiona.
Nimeiona sana, nimeirudia yaani kama mara zote nimeirudia kabisa.
Okay. Na baada ya kuja kuona picha yako haiza video yako imeweza kuhusishwa kwenye video hiyo haiza kwenye kipindi hicho, wewe ulijisikiaje?
Yaani kakaangu, bila kudanganya, nimejisikia furaha. Mimi mwenyewe nilikuja kujikuta tu nimekuwa na furaha ghafla tu. Yeah.
Okay. Sawa, huenda sisi tuliweza kuliweka jina lako haiza kuweza kuweka picha yako na video yako kwenye kipindi chetu ambacho tuliweza kukiandaa hapa kwetu BG Online TV. Sasa hapa tunapendelea sasa tujue kiundani kabisa kuhusiana na wewe na kuhusiana na hali yako hiyo ya kupendelea sana kuvalia viatu hivyo vya juu, ambapo tunajua walio wengi sana wanadai viatu hivyo huwaga vinaumiza miguu. Wengine wanasema kwamba ukitembea nacho vibaya kinaweza hata kikakutegua mguu, aidha kinaweza kikakuvunja mguu. Kwako ilikuwaje rahisi? Tunapendelea kwanza tuweze kufahamu historia yako ya maisha huko nyuma kabla hujaja hapa nchini Marekani. Tunapendelea kwanza tufahamu ulianzaje kuzoea kuvaa viatu vya juu na ulikuwa mwaka gani na kwa nini ulipendelea kuanza kuvaa viatu vya juu? Mwaka
2000 mwezi wa pili tariki 27.
Ina maana kwamba leo hii una miaka 24 tokea uanze kuvaa viatu vya juu.
Ndio.
Okay.
Yeah. Nilianza kuvaa viatu kipindi nilianza kuvaa viatu kwa safari ya kwanza kuvaa hicho kiatu cha juu. Nilijisikia yani mzito kabisa. Yani kama mtu anasukumwa.
Okay.
Ya, niliendaga kanisani nikaja kurudia kabisa miguu inaniuma. Lakini niliporudi nikajisikia kwamba vina umuhimu wake, kwa sababu ukivaa nguo na unavalia kiatu cha juu kina muonekano wake tofauti na unapovaa kiatu cha chini. Ya, nilikuja kujigundua kwamba nikivaa kiatu cha juu huwa napendeza sana.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Okay, na wewe ulipokuja kujigundua hivyo unavyosema ya kwamba ukivaa kiatu cha juu huwa unapendeza sana, changamoto ya kwanza kuanza kupata kwenye mazingira yale pale kambini Nyarugusu, kama tunavyojua kambini Nyarugusu ni sehemu ambapo udongo haupo kwenye level moja, mara kamlima, mara shimo, mara hivi, mara hivi, mara hivi, tope, vumbi sana. Okay, changamoto gani ambazo ulianzaga kuzipata kabisa kipindi hicho ndo bado unaanza kutembea na kiatu cha juu?
Ya, kipindi naanza kutembea na kiatu cha juu nilipata changamoto sana, maana kwenye hali ile ya kambini hairuhusu sana kivile kutembea na kiatu cha juu. Ila nilijiamini mwenyewe nikasema hapa hakuna kinachoshindikana.
Okay.
Maana kutembea kwenye zile tope vile vinalika tope vile na ile milima milima unapanda shuka nini, huwa sio rahisi sana kivile.
Okay.
Ya, lakini nilijikuta kwamba yani najipa ujasiri mwenyewe na kusema nitaweza.
Okay.
Ya, kwa hiyo changamoto nilizipata nikivaa hicho kiatu cha juu najisikia yani unapotembea kwenye ule udongo wa kambini pale, ukija kurudia miguu inakuuma.
Ndio. Okay.
Lakini nilijikuta tu niliendelea kuvivaa, nikasema hakuna ambacho kinashindikana, na niliendelea kuvivaa kwa sababu niliona kwa nikivaa kile kiatu huwa najisikia napendeza, huwa najisikia najikubali mwenyewe.
Asante sana. Na labda ningependelea sasa kuja kuulizia, unawaambiaje wale wanawake ambao wananunua hivyo viatu vya juu lakini huwa hawavivai mara kwa mara? Una neno gani la kuwaambia?
Shida ni kutokujiamini.
Okay.
Mtu anapojiamini hakuna jambo ambalo linashindikana.
Okay.
Shida wanawake wengine wanaenda kuvivaa kwa sababu tu akijisikia kwamba au akiona mtu anakivaa, Martha alivaa kiatu cha juu, hata acha na mimi niende kuambia mume wangu sijui na mimi naenda niuzia kiatu kama hicho. Lakini kikivaa anaogopa kutembea nacho, anajisikia kama yani aibu, yani hajiamini. Lakini kile kiatu kinaomba kwanza ujiamini mwenyewe na ujikubali mwenyewe. Ukijiamini utaweza kutembea na hicho kiatu na kutoa woga tu basi.
Okay. Asante sana. Mimi nafikiri nashukuru sana kwa muda wako. Pia ningependelea uweze kutaja, tukimtoa Martha Yambayamba, nitajie wanawake wengine wawili ambao unahisi ya kwamba wana uwezo wa kutembea na kiatu cha juu vizuri kama unavyotembea wewe.
Okay, ukinitoa mimi nafikiri kuna dada mmoja anaitwa, yani kwa jina maarufu anaitwa Mama Tuma.
Mama Tuma?
Ya, kwa sababu Mama Tuma huyo nafikiri ni miongoni ambao watu wanajua kutembea na viatu vya juu.
Okay.
Na mtu wa pili ambaye mimi naweza nikamtaja hapo ni Eme Dollar.
Eme Dollar. Asante sana. Chaguo la Martha Yambayamba ambaye tuliwezaga kutangaza wiki mbili zilizopita orodha ya wanawake wanaojua kutembea na viatu vya juu. Natumaini kwa yeyote yule aliyebahatikaga kupata kuweza kuona hicho kipindi ambacho tuliwezaga kukipandisha, basi ukifuatilia comment nyingi sana ziliweza kumdondokea Martha Yambayamba. Ndiye mwanamke ambaye aliweza kudondokewa na comment nyingi sana ya kwamba yeye ndiye mwanamke anayeongoza kwa kujua kutembea na kiato cha juu vizuri. Lakini ndio maana tumeweza kupata nafasi hii na sisi tuweze kumuuliza, akijitoa yeye Martha Yambayamba anamkubali nani na nani, wanawake wawili ambao anaowakubali ambao na wao pia wanajua kutembea na viatu vya juu. Basi Martha Yambayamba akatuambia Mama Tuma na Eme Dollar. Kwa hivyo ni muda wetu sasa kuweza kumtafuta Mama Tuma na yeye tusikie ya kwamba anasemaje na tuweze kumuona Mama Tuma vizuri. Asante sana dada Martha, nimeshukuru sana kwa muda wako na nimeshukuru sana kwa kuweza kujieleza kwako. Neno la kuwashindikiza wafuatiliaji wetu na watazamaji wa BG Online TV, unawaacha na neno gani?
Ndio woga tu kutembea na viatu vya juu, maana ni viatu vya kawaida sana. Ukitoa woga unaweza kila kitu.
Okay.
Ni viatu vya kawaida sana sana sana.
Asante sana. Ya mfuatiliaji wetu, inabidi tuweze sasa kumtafuta hapa Mama Tuma ambaye tumeambiwa tuweze
Hello.
Habari za saa hizi?
Salama, jambo.
Jambo, mzima?
Ya, mzima kabisa, lakini naona network yangu sio nzuri.
Ya huku mimi nakusikiliza vizuri tu nakupata vizuri, wala usijali. Okay, naitwa Nicholas kutokea Bowling Green, Kentucky, mtangazaji wa BG Online TV ambaye nakupigia simu muda huu, na kuna nafasi yako ya wewe kwanza kuweza kujitambulisha, watu waweze kujua tunaongea na nani.
Oh, okay. Kwa majina kamili naitwa Tabia Juma.
Okay.
Lakini wengi huwa wanifahamu hilo. Kwa jina maarufu naitwa Mama Tuma.
Mama Tuma. Asante sana. Kama tumeweza kuja kupigia simu muda huu ni kwa sababu jina lako limeweza kutajwa miongoni mwa wanawake ambao tumetoka kuwasiliana nao muda si mrefu, na mwanamke huyo si mwingine bali ni Martha Yambayamba, ndiye aliyeweza kuja kulitaja jina lako kwenye baadhi ya maongezi tuliweza kufanya naye, na maongezi yenyewe ni kuhusiana na masuala ya uvahaji wa viatu vya juu kuanzia Afrika hadi hapa Marekani. Pia tungependelea sasa tujue kutoka kwako Mama Tuma, kama Mama Tuma, viatu vya juu huwa una uwezo wa kutembea navyo kama vile kwa muda wa masaa mangapi pale unapovalia kiatu cha juu?
Kama kwa hapa, kwa sababu hapa hamna sehemu nyingi nyingi za kutembea.
Okay.
Unaweza ukatoka hapa nyumbani unaenda hospitali na unarudi tena, au unaenda kwenye sherehe Lakini kwa kule kwetu kabisa nina uwezo wa kufanya na kiatu cha juu hata masaa 12.
Masaa 12.
Naweza nikakivaa saa 3 na nikakivua saa 3 usiku.
Kwa mazingira ya kule Nyarugusu ambapo kuna udongo ambao haujajipanga vizuri, una uwezo wa kutembea na kiatu muda wa masaa 12.
Ndio.
Okay. Na baada sasa kuja kufika kwenye haya maisha hapa Marekani, udongo umejiseti vizuri, upo kwenye level moja. Like kama kungekuwa na nafasi kubwa sana, naweza kungekuwa na muda mrefu sana ya watu kutembea kwa mguu kama tulivyokuwa tunatembea kule Afrika. Unahisi hapa Marekani una uwezo wa kutembea na kiatu hicho muda wa masaa mangapi?
Kwanza kwa hapa kabisa nafikiri ningevaa hata kiatu cha inchi hizi hata 50.
Eh?
Kwa sababu hapa ni pazuri zaidi.
Okay.
So ingekuwa ndo kule kwetu hata 24 hours naweza.
Okay. Na labda tungependelea kuweza kufahamu kitu kingine kuhusiana na maisha yako ya hapa Marekani, Mama Tuma, tukiachilia mbali na uvahaji wa viatu hivyo vya juu, kwa sababu tunajua ni wengi sana ambao wanavivaa viatu vya juu, lakini hawa ambao tumebahatika kuja kuwapigia simu muda huu mmo miongoni mwa wale watu ambao mmeweza kutajwa na mshindi wetu ambaye alikuja kuonekana Martha Yambayamba, baada ya kuja kupitisha kipindi wiki mbili zilizopita zilizowezaga kuhusisha watu mbalimbali, na dada Martha Yambayamba akaweza kusema kwamba akijitoa yeye anawaona wanawake wengine wawili ambao wanaweza sana kutembea na viatu vya juu, ambapo amekutaja wewe Mama Tuma na akamtaja Eme Dolari. Sasa tunapendelea kuulizia, mbali na uvahaji wa viatu vya juu, Mama Tuma hapa Marekani unajihusisha na kazi gani?
Kwanza mimi ni mama mpambanaji.
Okay.
Nafanya biashara ndogo ndogo, sio kwamba ni kubwa kivile.
Okay.
Ni ndogo ndogo. Mimi nauza nguo za Uturuki. Nauza nguo kutoka Italia. Nauza nguo pia za vitenge. So hizo kabisa ni biashara ambazo zinanibeba hapa.
Okay.
Kutupilia kwanza kazi za hapa kwetu tulizozipata.
Okay.
Hiyo ni kazi yangu ya kwanza kabisa, nafanya business ndogo ndogo.
Okay.
Ya nguo ya.
Na katika uvaaji wako wa nguo na uuzaji wako wa nguo hizo za vitenge na viatu mbalimbali, zaidi sana natumaini unauza vitu vya kike zaidi sana, na vya kiume pia unauza?
Ndio, na vya kiume nauza, ila sana sana huwa viko kwenye oda.
Asante sana. Okay, na ungepewa nafasi uweze kuwataja wateja wako wawili ambao wana nafasi kubwa sana ya kila mzigo wako utakapoweza kuingiza, wateja wako hao uwaga wanakuja kukuchangia mara kwa mara. Wataje wateja wako wawili wakubwa sana ambao unawaamini.
Kwa kweli nina wateja wangu wawili.
Ndio.
Ambao kabisa hawapendaji mzigo ukifika wakose.
Ndio.
Kuna mmoja sijui watu hawatamfahamu kwa sababu yeye hakutokea Nyarugusu.
Ndio.
Anaitwa Dada Zuhura.
Okay.
Huyo dada huwa ni mteja wangu sana sana, yaani sijui niseme nini.
Okay.
Yeah. Na mwingine pia yeye Martha, kwanza niende kumshukuru kabisa kwa kunikumbuka kwa yote.
Okay.
Martha pia ni mteja wangu mzuri, haniachaji kwenye shida na raha.
Ndio.
Hivyo pia ni mteja wangu kabisa.
Asante sana.
Yeah.
Na leo hii Mama Tuma tunaenda kuufunga mwaka wa 2024 na kuukaribisha mwaka wa 2025. Una ofa gani ambayo umewaandalia wateja wako na wale watu ambao watapata nafasi ya kukusikiliza muda huu? Una ofa gani ambayo itakayowasababisha wale wasioweza kujua biashara yako, aidha wale watu ambao labda hawajawahi kuja kutembelea biashara yako waweze kuja kufahamu kupitia BG Online TV muda huu? Una ofa gani ambayo umeiandaa mwaka ujao?
Okay. Kwanza kabisa kwenye mwaka huu tunaoanza kesho kutwa,
Ndio.
Mungu akinipa uwezo kabisa naenda kufungua rasmi.
Naacha haya mambo ya kuuzia ndani, maana nimekuwa na vitu vingi.
Okay.
Na hapo nina wateja wangu watano ambao kabisa wako ndani ya moyo wangu.
Okay.
Nitaenda kuwazawadia kanzu za vitenge kabisa OG, yani Grand Sport original, mimi mwenyewe nashona.
Okay.
Alafu nawazawadia.
Okay. Asante sana. Na walio wengi sana wanashindwa kununua nguo za vitenge hapa nchini Marekani kwa sababu ana haja ya kuvaa kitenge, lakini mafundi cherehani ndo ambao wanakuwa wanawasumbua. Ina maana kwamba mafundi cherehani Marekani ni wadogo sana, vitenge vimekuwa vingi. Unaweza ukawaambiaje hao watu ambao wanashindwa kununua vitenge kwa sababu hawapati watu wa kuwashonea? Wewe unaweza ukawaambiaje hao watu?
Kwanza kabisa, cha kwanza nawaambia wao wanatembelea kwenye page zangu ya TikTok na ya Facebook. Wakifurahia modele wote wasiogopi kunitafuta.
Ndio.
Maana nina fundi wangu mzuri sana, tena sio msumbufu.
Ndio.
Anaweza akanunua nguo yake popote pale, sio lazima aninunulie mimi.
Ndio.
Lakini mimi namsaidia tu kwa huo ushonaji, ananitafuta na mconnect na fundi wangu.
Okay.
Na atamshonea vizuri kabisa.
Okay.
Na endapo akiona hivyo vyote havitoshi, basi anakuja kwangu, nguo za kushona zinakuwa zipo tayari.
Okay.
Je, ni kuvaa tu.
Asante sana. Na huenda watu sasa wakapendelea wajue sasa kwenye social media unatumia jina gani?
Yeah.
Tuanze kwenye TikTok. TikTok unatumia jina gani?
Kwenye Facebook niko na Facebook account na Facebook page.
Okay.
Yote natumia majina yangu Tabia Juma.
Okay.
Kwenye TikTok natumia Mama Tuma 2018.
Mama Tuma. Mama Tuma 2018.
Yeah.
Okay. Na
nilikuwa na Instagram before lakini hivi niliifunga.
Okay. Pia kuna watu ambao labda hawatumii TikTok na wapendelei sana kutumia Facebook, lakini ni wapenzi sana wa WhatsApp. Ungeweza kuwatajia namba yako ya simu ili wanaweza hata wakakupigia simu pindi watakapoweza kupenda chochote kile kutoka kwako?
Ndio.
Ndio.
Yeah. Kwa yoyote yule ambaye sio mpenzi wa Facebook, TikTok, anaweza akanipigia namba yangu ya simu.
Ndio. Ndio.
Kwanza mimi naishi Marekani, state ya Boston, Massachusetts.
Okay.
Na namba yangu ya simu ni kujumlisha 1
Ndio.
781
Okay.
479
Okay.
33
Okay.
54.
Yes. Natumaini mfuatiliaji wetu unaendelea kusikiliza namba ya dada yetu ambaye anaitwa kwa jina la Mama Tuma. Ni mfanyabiashara ambaye tumeweza kuja kupata jina lake baada ya kuja kutajwa na dada Martha, mwanamke wa kujiamini kutokea pale Nyarugusu, na leo hii anaongelea hapa Marekani. Pia Mama Tuma naye yupo hapa Marekani, ameweza kutaja jimbo na state yake ambayo, aidha jimbo na mji ambao anatoka. Yupo kwenye jimbo la Massachusetts, Boston, na namba yake ya simu ndio hiyo ambayo ameweza kuja kuitaja hapo. Sasa natumaini ni wengi sana Mama Tuma, labda na mimi ningependelea kuja kuuliza kama vile mteja. Ni wengi sana leo hii wanauza biashara hapa. Utofauti wako wewe na wateja wengine, haiza utofauti wako wewe na wafanyabiashara wengine huko wapi?
Utofauti kwa mimi siwezi kujua kwa sababu mimi ni muuzaji.
Ndio.
Ambaye anaona utofauti kidogo ni mteja. Lakini pia mimi naweza nikasema utofauti upo kwa sababu bei zangu sio kali sana.
Okay.
Ya, hicho tu.
Okay. Asante sana. Kwa mfano kitenge ambacho wengine wanakiuza $50, wewe unakiuza dola ngapi?
Kitu kikiwa $50 kwa mtu mwingine, kwangu ni 45.
Ndio. Okay. Asante sana.
Na mtu akapenda mzigo, mtu akaja kupenda mzigo kwenye biashara yako, akapendelea nguo fulani, aiza baadhi ya zimoja nguo, alafu akajikuta yupo mbali na hawezi akafika hapo ulipo, inakuwaje kwa upande wa delivery?
Kwa kweli hiyo inakuwa rahisi sana. Popote pale tunafanya delivery. Maanake haisumbui, ni baada ya siku 3 siku 4 mzigo wako unakufikia popote pale bila shida kabisa.
Asante sana. Okay, tunashukuru sana kwa muda wako Mama Tuma, mwanamke ambaye ameweza kutajwa na Martha Yambayamba kuwa miongoni mwa wanawake ambao wanajitahidi kutembea na viatu vya juu. Lakini tunapendelea tuweze kujua na wewe, tukiachilia mbali na Martha Yambayamba, na wewe pia ukijitoa, taja wanawake wawili ambao unawajua na unawaamini kwa upande wa kutembea na viatu vya juu wapo vizuri.
Ukisema nimtoe Martha Yambayamba sitaweza, lazima nimtaje.
Okay, sawa. Anza na Martha Yambayamba alafu taja wa pili.
Okay, kwa kweli kwa Martha namwamini sana.
Ndio.
Sio namwaminia hapa, no. Toka tulikotoka Martha anajitahidi sana.
Ndio.
Na pia kwenye hii mitandao ya kijamii kuna mtu mwingine pia namwamini, ni Dada T. Yaani Nono kwa majina yake.
Da Nono.
Naye pia anajitahidi. Unajua kiatu cha juu unamuona mtu anapotembea, anaponyanyua ile miguu, moja kwa moja utaelewa huyu anaweza.
Okay.
Yeah, so na yeye anajitahidi kwa hapa kwenye mitandao na watu ambao wako Ulaya. Tukirudi huko tulikotoka,
Ndio.
kuna wengine watu wawili ambao naweza nikawataja.
Ndio.
Mmoja ni Alfo na mwingine ni Zai CN.
Zai CN.
Na wengine watu wanajitahidi sana.
Huyo Alfo alikuwa anapatikana kwenye kijiji gani?
Alfo alikuwa na hadi sasa anapatikana Bede.
Anapatikana Bede. Yaani Alfo, Bede na Zai wa Kusee, hao ndo wanawake ambao na wewe unawataja tukiunganisha na T ambaye ni almaarufu Danono.
Yeah, hao kabisa mimi nawakubali.
Okay. Asante. Sawa, tunashukuru sana kwa chaguo lako ambao umeamua kuja kutuonesha. Chaguo lako lipo vizuri, tunashukuru sana.
Nashukuru pia, kazi njema.
Asante sana. Yes, mfuatiliaji wetu na mtazamaji wa BG Online TV, natumaini mimi sina la ziada.